Sura ya 3 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6. Katika jina la Yesu nitasoma. Katika jina la Yesu nitasoma. Amen. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, na nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Amen. Baba mwema, Mungu wetu, tunasogea mbele zako wakati na majira haya. Ulizungumza na Musa kipindi kile, leo Mungu unazungumza na sisi wa Lushoto. Asante kwa sababu Musa wa leo ni sisi. Musa wanaotakiwa matengenezo ni sisi. Musa wanaotakiwa kuona ishara na miujiza ni sisi. Asante kwamba utanitumia na utatumia watumwa wako pia kama vyombo. Wapokee, watunze kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Baba na ni Mungu wetu sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi. Asifiwe. Amen. Upande wa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote kwa pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa lina uhai, watu wa Mungu. Tukitikia amen, chini chini shetani anasema hawa ni wangu. Amen. Amen. Yaani ajue kwamba tumekuja kumwabudu Mungu, tumekuja tumshtaki, tumekuja tupokee uzima katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo anaweza kukuwekea ganzi, sio wewe mwingine ukabeba yale ya kule ukaacha ya hapa, yashinde kwa jina la Yesu. Amen. Watu wa Mungu, tumepewa kichwa kinachosema tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Tuheshimu wito tuliopewa na Mungu. Wito ni nini? Watu wa Mungu, wito ni sauti ya ndani. Wito ni msukumo. Wito ni sauti ambayo Mungu anasema na watu wake. Inawezekana Mungu akakuita kwa kusikia, akakuita kwa kuzungumza au kukunong'oneza. Mungu akaita kwa ishara. Mungu akaita kwa njia ya njozi. Mungu akaita kwa kukufungia kile unachokipenda. Mungu alijua namna ya Hezekia kwamba kuna mahali aliacha neema ya Mungu. Sasa akaachiliwa habari ya ugonjwa. Wenzangu wanasema wengine kwamba kuumwa ni ibada, na mimi nakubaliana nao. Mtu akiwa mzima na dunda anaenda awezako, atafanya awezacho. Inawezekana asimwombe Mungu hata siku akiamka. Inawezekana amelima, amevuna, asimwombe Mungu asante kwa ajili nilichofanya. Au asiombe kwamba kwa kweli nakutukuza, nimepita hapa na pale. Akiumwa ndio atasema Mungu wangu wewe, Yesu wangu wewe, mama wewe, baba wewe. Lakini kusudi hilo la maneno hayo ni maombi ili afunguliwe apate kuwepo usoni kwa Mungu. Tuko sawa kwa Mungu eh? Sasa inawezekana ukapata vitu viko sawa, lakini kuna mahali Mungu anakuita, inawezekana kwa hiari, hata kwa lazima, kwa viboko, hata kwa kukubembeleza anakuita. Sema amina. Amina. Musa, tunaambiwa wito ni lugha ya kila siku. Wito ni kuamuru, kuwakaribisha mahali. Wito ni kuwateua au kuongoza watu. Wito ni kupewa wokovu wake Kristo na kufanya mapenzi yake. Wito wa Kristo wote ni watu walioitikia wito wa Mungu. Tunaposema wito, maana yake ni Kile kitendo cha kukiri, kitendo cha kuamini na kitendo cha kumfuata na kuyafanya matakwa yake na mapenzi yake. Lakini kusudi la Mungu katika wito wake ili tutumike ni kuwa furahani mwa Mungu. Matumizi au kusudi la Mungu ni kuwa huru. Mtu akiwa na wito anakuwa huru ndani ya Yesu, anazungumza chochote. Lakini mtu akiwa na wito ni kubadilishwa ili kufanana na Kristo. Makusudi ya wito Mungu kuleta kwetu, atubadilishe ili tufanane na Kristo. Lakini wito ili tuwe washiriki ufalme wa Kristo. Ukiwa na wito unashiriki kama kibali kinachoacha unazungumza na anakusikia, maana una wito na anajua una kazi ndani yako ya kufanya na kuitolea hesabu. Lakini wito pia ni kueneza ujumbe wa Kristo, kubeba habari njema, kukereketwa, kufurukutwa, kufika mahali unaona kwamba kuna haki ya msingi haijafanyika, unakuwa mkereketwa, unaona huu wito wangu natamani ufike mahali fulani, unapeleka ujumbe kwa njia hiyo. Lakini wito ni kushiriki mateso ya Kristo. Wito ni kushiriki mateso ya Kristo. Tusitegemee kwamba ukiwa umeitwa utakuta yote ni mema. Msifikirie wenzangu, mama zangu, wenzangu kwenye kwaya kwamba tunapoimba kuna furaha saa zote. Inawezekana unaimba hapo, lakini maumivu yanakuja zaidi kuliko unavyotegemea kuimba, kwa sababu adui hapendi, anafuatilia wito wako, anaweka kitu kingine tofauti na ile kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunafika mahali kuna waimbaji wanasema nitambalale, nitambalale, ni maneno, lakini ukiwa na wito, wito unaweza kukutenga na familia. Amen. Wito unakutenga na familia. Ukitaka kuthibitisha hili, mapadre na masista hawazikwagi kwao kwa ajili ya wito, wana mahali wameandaliwa. Lazima ujikane, lazima ukubali. Kaangalia watumishi sisi, inawezekana mahali pengine yeyote mwenye kutaka kunifuata ajikane nafsi yake, kisha ajitwike msalaba wake anifuate. Huo mzigo wako ukubali, lakini ukane kila kitu. Tena akasema mtu akija kwangu hamchukii baba yake na mama yake na wanawe na ndugu zake waume na wake, hanifai. Yaani ufike mahali ujikane kwamba kama ni familia, kaeni huko, Yesu atawatumikia. Sema amen. Kama ni nini, kaa kule, mimi na Yesu natumika ili wito wangu nisiudharau, bali niheshimu wito wangu. Katika somo la watumishi wa Mungu tuliosoma, Musa alikuwa anafuga au anachunga kundi la mbuzi la kondoo za mkwe wake anaitwa Yethro. Wakati anaenda porini kwenda kufuga au kusimamia kuwalisha malishoni huko machungani, akaonyeshwa ishara. Kumbuka nilisema inawezekana Mungu akakutembelea kwa ajili ya wito, akakufunulia ukaona, au akakufungia ukapata shida, kusudi kile cha ndani kitafutwe kikamilike kwa wakati. Sasa mwenzetu Musa yeye alikuwa anafuga kondoo, analisha kondoo huko porini. Kilichotokea wakati akiwa porini, akaona kijiti kinawaka pasipo mtu yote kwenda kuwasha kile kijiti. Halafu kile kijiti hakiteketei. Kijiti kikiwa kimesimama kikiwaka moto kinaanguka. Kile vile kilivyo kimesimama, lakini na moto ukiendelea kuwaka. Sasa Musa kwa sababu aliona kwa mbali akasogea aone maajabu na ishara. Kwa kuwa Mungu alikuwa anaona kilichopo ndani na anakitafuta, Mungu akakaa karibu naye ili asije akakosea. Akamfuatilia, anasogea, akamwambia Musa, simama hapo ulipo. Wakati amegeuka anaona yale maono, anasikia sauti ya Mungu, akamwambia simama hapo ulipo, pana ukuta, pana uzio, usifike mahali hapa. Vua viatu vyako, maana mahali hapa ni nchi takatifu. Amen. Kwa kuwa Musa hakuwa na hasira, hakuwa na kuficha siri, akakubali, akasema na mimi ninageuka niyaone maono hayo. Amen. Mwambie mwenzako, na wewe unapenda kugeuka? Mwingine anasema kwa lazima. Amen. Lazima nipate kafimbo ndio nigeuke. Ni vizuri usichape, urudi tu mwenyewe. Musa aliambiwa ageuka, akasema na mimi nitageuka nione maono. Musa Alikubali kuvua viatu. Viatu vile ni dhambi, watu wa Mungu. Kiatu kile ni matendo mabaya. Kiatu kile ni shida alizokuwa. Ni mara ngapi labda umeambiwa geuka, mahali ulipo ni patakatifu, na patakatifu anahitajika usimame ukiwa unaimba, unatamka habari hizi. Ni mara ngapi umekubali? Kama unakataa, inawezekana Mungu asirudi kwa njia hiyo, akaja kwa njia nyingine. Mungu atusaidie. Ni vizuri tusifanye mioyo yetu migumu. Pale unapoambiwa geuka, mahali hapo pana mpaka. Ukipita hapo uwe umejitakasa. Ukipita hapo hiyo umesameheana mwingine. Ukipita hapo umevua hili vazi ambalo linakusababishia watu wanakukimbia. Amen. Inafika mahali watu wanakuchukia kwa sababu sio wewe, kuna roho imetengenezwa ndani yako. Maana yake Mungu anasema sasa vua hicho kiatu ili upatane na wengine. Amen. Watu wa Mungu, mambo kadhaa ambayo Mungu amezungumza. Kubali, kataa. Hiyo kazi yako ulionayo uithamini, ndio wito wako. Wengi kile cha kwao wanakipuuza. Musa kufuga ile mbuzi ng'ombe za mkwe wake hakupuuza. Anafuga, anakwenda kulisha malisho yale, lakini kumbe muujiza wake uko porini. Kama angekuwa na roho ngumu alivyoambiwa, angalia alivyoona kijiti kile kinawaka, angeshupaza shingo yake, inawezekana Mungu asingeshughulika naye. Lakini kwa sababu amekubali na akakubali kusikia sauti ya malaika, Mungu akamtengenezea njia. Naomba nikwambie, malaika anaenda kila mahali. Iwe ni porini, malaika atakuja. Iwe ni kwenye kazi unanyanyaswa, malaika atakuja. Iwe ni ndani ya ndoa kuna maumivu, malaika atakuja kufanya operation. Iwe ni kuna bosi wako anakunyanyasa, nataka kuambia atakuja, na akija atawasha moto. Moto atakawasha ni lile jaribu. Moto atakawasha ni yale mateso. Moto atakawasha ni yale mahangaiko. Atateketeza ili mlango upatikane, uvuke uende ng'ambo nyingine. Kwa jina la Yesu. Tuko sasa kwa Mungu eh? Kwa hiyo Mungu anaposema na wewe, ile kazi yako ithamini. Ile kazi yako ipende. Wengine kazi wanafanya kama utumwa. Si ndio Mungu eh? Kuwakilisha. Sio kwa sababu nipo hapa, anawakilisha kwa sababu hana mamlaka ya kumiliki, lakini kichwa kinatuambia tuheshimu wito wetu tuliopewa. Ile sauti iliyokuita ikakupa ile kazi, iheshimu ile kazi yako sana. Biblia imesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11:24 na 25, popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Maana yake ile miguu iliyoambiwa ivue kile kiatu, yale madhaifu, ili tumiliki na kutawala, lazima tutubie, tuache matendo mabaya. Yaani ili ufike mahali miguu yako imiliki, hizo nguvu za kuzimu zisifanye kazi, hayo maagano, hivyo vita visifanye kazi, omba toba na rehema, miguu imiliki. Amen. Hii ardhi ina mambo mengi, watu wa Mungu. Ardhi ni kila kitu. Mafuta unaopaka ni ardhi. Chakula unachokula ni ardhi. Kila ghasia, mafuta ya petroli yatoka kwenye ardhi. Kwa hiyo adui akitufungia kwenye ardhi, tukashindwa kutawala, hii miguu ikawa na dhambi, ikashindwa kumiliki, tuko tayari kuteswa pasipo neema ya Mungu kuingia. Amen. Jambo la msingi, sikia sauti ya Mungu. Malaika anaweza kuingia popote. Hata kama pamefungwa, malaika atapita, atawasha moto, vitateketea. Nguvu tutaipata. Lakini jambo la pili, kuoneshwa kijiti, ishara. Yale mahangaiko, maumivu yako, unaweza kuonyeshwa ishara kusababisha mateso. Lakini usiangalie yale mateso, angalia kuvuka kutoka kwenye ishara ile, kile kinachowaka moto kiwe sababu ya kusababisha kusimama kwa upya na neema ya Mungu ikaonekana. Lakini pia kukubali kitendo cha Musa kwamba nitageuka, ukiri mwenyewe, nitageuka. Hiki kinachonitesa nitakiacha, ninageuka. Ninavua hii roho inayonitesa. Ukishatamka, Mungu wa mbinguni anakutengenezea kitu kipya. Kwa maana hiyo sasa, mahali popote ulipo, ombea rehema. Mahali popote ulipo, omba toba. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 inasema, zamani zile zilikuwa za ujinga. Mungu alijifanya kana kwamba haoni, basi anawaagiza watu ulimwengu wote watubu. Yaani Uingie kwenye toba. Ili umiliki lazima uingie kwenye toba. Amen. Ili mlango upatikane, njia ionekane, lazima tuingie kwenye toba. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali hapa vazi nalo halistahili kupita mahali hapa. Tufike kwenye toba, watu wa Mungu. Tufike kujiachilia kwa Bwana. Tufike mahali tumwambie Mungu atupe rehema. Lakini pia kuna shida, watu wasioheshimu. Tunaambiwa tuheshimu, tutii wito. Wasiotii wito wamepigwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 ile kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wa 4 mpaka ule wa 9, Sauli anaulizwa na Mungu, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema ni mimi Bwana. Akaambiwa ni wewe. Sauli alikuwa akifika kwenye madhabahu kama hii anawapiga watu, hataki watu waabudu, anawatukana watu. Sasa Mungu akachukia kwamba kwa nini niliyemuumba kwa sura yangu, ule wito wake, ile thamani niliyompa haitumii kama vilivyo na kufanya tofauti. Mungu alichofanya ni kumwangusha. Kilichomwangusha, radi iliwaka, kuliwaka taa, lakini kulionekana tetemeko, akaanguka chini. Biblia inasema kwamba siku 3 hali hanywi haoni. Ndipo Mungu akamwita Sauli, Sauli, inuka, nenda kafanya ipasavyo. Ndipo akaamka pale, lakini wakati huo hali hanywi haoni, wala hana chochote ambacho anaweza kukifanya. Sasa kwa sababu ameambiwa inuka, nenda, kwa sababu umefanya haya, pokea sauti mpya. Huo wito wako kaufanye tofauti na hicho unachokifanya, katekeleze wito uliokupa. Maanake apone tena afanye kazi ya Bwana. Amen. Akaenda. Lakini mtu wa pili ni Yona. Ukisoma kitabu cha Yona 1 mstari wa kwanza wa 14 na 16. Yona alitumwa aende Ninawi, kakimbilia Tarshishi. Ule wito uliowekwa ndani yake wa uhubiri Injili akaona hauna thamani. Ule wito akaona kwamba haufai. Sasa akakaidi sauti ya Mungu. Kulikuwa na merikebu. Ile merikebu akaenda akajificha chini ya merikebu. Wapendwa, wanaendelea na safari. Shehena ikawa nzito, tani za meli zikawa nzito, haiwezi kwenda, mzigo ni mkubwa. Ilibidi watoe vifaa au mizigo iliyopo wakatupa, ili angalau waweze kuondoka. Bado haisaidii. Baadaye wakasema hapana, tupige kura. Katika kuzunguka wakamkuta jamaa amelala, wenzake wanahangaika na starehe. Wito wake umekuwa kulala. Alipotumwa wito wa kutumika, akaona ni vizuri alale astarehe, kitu ambacho Mungu hakutaka. Mungu akazungumza nalo wapendwa, au wapendwa kuzungumza na Mungu. Mstari wa 14 na 16 akasema wakamwomba Mungu, wakaachilia sadaka kwa ajili ya mateso yale. Walipoachilia sadaka, ile sadaka Mungu akaikubali. Mungu akaachilia, akatuma samaki. Ile samaki ikawa tayari kumfundisha adabu anayeharibu wito. Amen. Akarushwa kilindini, akasema mtoseni kilindini, akatosa kilindini. Samaki akameza Yona, akawa siku 3 yuko katika tumbo la samaki. Akiwa huko kuzimu kwenye tumbo la samaki, ndipo akaomba toba, arudishiwe wito wake, akatumike kwa upya. Amen. Swali langu leo hapa pakavu likashuka likambale hapa, lisamaki lipapa linapita hapa linapiga makasia yake makavu yanapiga kabisa. Hebu tuulizane, tutabaki hapa? Tutaachana hapa ndani eh? Sasa samaki ni mboga, lakini samaki imemgeuza mtu kuwa mboga na chakula. Mwambie mwenzako yuko msamaki hapa. Mwambie mwenzako yuko misamaki na meza watu. Ipo. Kwa hiyo usipoangalia wito wako unamezwa. Amen watu wa Mungu eh? Usipoangalia wito unaweza ukamezwa ukabakia katika hali sawa, kwa sababu Yona ana wito wake, amemezwa na samaki kwa kutokutii wito wa Mungu. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kuna ndugu mmoja anaitwa Herode. Kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza.
9 kuanzia 21 24. Herode aliambiwa na Mungu, alivaa mavazi kitani safi. Sasa madhabahu kama ofisi ya mchungaji ilivyo huko, akawa anazungumza kama nizungumzavyo sasa. Watu wakasema hiyo sauti mbona kama sauti ya Mungu? Badala ya Herode kuambia jamani, sio Mungu, ni mimi niliyetuma kuzungumza na ninyi, ni sauti ya Bwana. Herode akainuka akaanza kuringa. Mungu akachukia. Nimekuita kwa wito wangu uringie wengine, nimekuita kwa wito wangu ujionyeshe ni zaidi kuliko mwingine, sasa nakushughulikia. Likaachiliwa chango. Hebu sema chango. Sio lile chango linalonguruma la mwanadamu la kupiga supu na kibibi lile linaisha. Hili halisikii uji wa ndizi wala mafuta, linatoka kwa Bwana wa majeshi. Unajua lilimuua Herode. Herode alikufa kwa ajili ya chango kwa sababu ya kukataa wito. Naomba Mungu akutie nguvu, mtu wa Mungu. Hebu mahali ulipo, msi Mungu akupe neema. Tumeambiwa tuheshimu wito tuliopewa. Ile huduma yako uliyopewa, ule wito, kama ni mtumishi tumika. Kama ni kazini kwako, simama kwa wito wako, timiza huduma yako. Timotheo wa pili pale 4:5 amesema, bali wewe ndugu na kiasi katika mambo yote, fanya kazi, hubiri Injili, timiza huduma yako, vumilia mabaya yote. Yaani kwenye kazi kama kuna mabaya, mwambie Mungu, sasa hapa nataka wito wangu ukamilike. Kama kuna mtu anakufuatilia fuatilia kwenye biashara yako, mwambie Mungu, hapa nataka uthibitike. Kama kuna mtu anafuatilia sijui ni ndoa, mwambie yaani Yesu shughulika, hilo chango lije limtafune huyo. Amen. Kitabu cha Kutoka 22:10-22 amesema hivi, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Akisema mwanamke mchawi, mwanamke hata mwanaume nani? Mchawi. Sasa unateswa, hapo unasema oh, Yesu nisaidie tu. Mwambie Yesu huyu shughulikie. Kama ni kwenda aende, kama ni chango lije limvingirishe, kama ni kupigwa apigwe siku ngapi? Kama ni huyo kambale aje amtafune kwanza akakae kilindini. Amen. Tutafanya hayo tukiingia kwenye toba na rehema. Tuko sawa watu wa Mungu eh? Yaani ili tuyafanye, Biblia imesema, yaani Biblia imesema hata kama Injili ya Mathayo 7:1 anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kipimo upimiacho ndicho hukumu hukumuyo ndio utakaohukumiwa. Yeyote aliyekuhukumu maana ataenda kuhukumu ile. Kama amepima kwenye ndoa, lazima ndoa hiyo itampima pia. Amen. Sasa sisi shida yetu tuna ile hofu na mashaka. Kwa nataka kusema amen mpaka nikazini. Amen. Sikiliza, tusiwe na mashaka juu ya Yesu Kristo. Kama Yona aliona yale maono, vitu vinawaka, nataka nikutangazie na kusema kwamba katika siku njema ya leo, yale majaribu ni moto yanawaka, lakini hutateketea, yatateketea yao. Hutapigwa, yataisha yale. Jambo la msingi, kubali, vua kiatu chako, tuliposimama ni patakatifu. Ukishakubali hilo tu, Mungu aishakubali. Halafu ukigeuka, sio unakubali umebaki pale ulipo. Kubali, geuka uone maono. Mungu amekuwa akupe rehema na amani. Malaika yuko kila mahali anashughulika. Natamani ile kazi yako uipende. Naomba ukifika mahali mwambie Mungu, sasa niko kwenye kazi hii, kazi ni ya kwangu. Na wewe kazi nitambue mimi kama bosi wako ninayefanya hii kazi yako. Amen. Sio kazi kutawala iwe mzigo, unalia kila siku, haina maingizo na maingizo unapata kila na thamani. Kwa sababu gani? Leo tuna vijana wengi, wapendwa wengi wamesoma, wana elimu zao, wako mitaani kwa sababu gani? Wito wao umefungwa. Wazazi tupo. Isaya 43:26 amesema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Haki yetu ni kuteseka. Haki yetu ni kulalamika. Haki yetu ni kuchoka. Gonga, bisha, Mungu atafungua njia. Usikate tamaa rafiki. Halafu epuka mazoea. Wengine tunasema tuko cathedral bwana. Kanisa kuu sawa, kanisa Nina mahali nafanya biashara, nina mahali nimekaa kwa njia yoyote, lakini kuna vitu haviko sawa sawa. Nimevaa kiatu ambacho si cha kwangu, kuna mahali hapako sawa. Unasema na mimi leo, mahali hapa ni patakatifu, navua hiki kiatu leo, iwe cha mateso leo, katika jina la Yesu. Kwenye ile biashara, kwenye ile kazi, hata kama moto unawaka, vitaungua. Yale majaribu yataungua, yale mateso yataungua, kule kucheleweshwa kutaungua, nitabaki salama katika jina la Yesu. Natangaza juu ya wanangu, watateseka, wataungua kwenye huo moto, lakini wataendelea kuishi. Watu wako ambao umesema nao, nami natamani kwamba vile viatu tuvivue, tuingie kwenye toba na rehema, tuingie kwenye utakaso na nguvu ya Mungu ikaseme na sisi. Naamini ya kwamba Mungu hutanyamaza wala hutatulia, na ile damu ya Yesu ambayo inanena mema, Mungu ikanene mema. Yawezekana kuna magonjwa, adui anawasha moto kila leo, watu wako wanateseka kila leo, lakini tunajua kwamba magonjwa yanaisha, tunasonga mbele, maana tumegeuka, tumesikia sauti ya Mungu. Mungu kafanye na mtu wako mahali hapa, kafanye upatanisho na baba, fanya upatanisho na mama kwa ajili ya biashara ile igeuke isonge mbele, kwa ajili ya kazi ile igeuke isonge mbele. Kikubwa ni kutunza wito, kuheshimu wito Mungu aliyotupa katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea heshima na tukuzo, maana unastahili kuabudiwa. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, nikitegemea kila mmoja akapokea sasa mapenzi yako sasa na hata milele. Kila mwenye pumzi aseme amen.